Hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo ambazo zimeendelea ku take headline sana na ambazo zimechomoza leo katika anga la michezo hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa zaidi, kabla hatujafika mbali, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Utakuwa wa kwanza kupata habari za michezo ambazo zinakuijia kila siku na kila wakati mara punde tu zinapokuwa zimechomoza. Sisi tunakuwa wa kwanza kukuletea habari za michezo za kina kabisa. Lakini leo kubwa zaidi ni kuhusiana na Jean Othos Baleke, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans ambaye amekuwa akitajwa sana kutohusishwa na baadhi ya michezo ambayo Young Africans wamekuwa wakicheza. Hii leo Young Africans atashuka dimbani kuwavaa KMC, mchezo ambao utafanyika saa 3 kwa majira ya Tanzania, lakini pia mechi ambayo itakuwa mechi ya tatu katika klabu ya Young Africans. Makubwa zaidi yameibuka kuhusiana na mshambuliaji huyu kutochezeshwa katika mechi tofauti tofauti, na mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakihoji tatizo ni nini la Jean Othos Baleke kutocheza katika mechi tofauti tofauti ambazo Young Africans wamecheza. Lakini kuna baadhi ya mahojiano ambayo amefanya msemaji wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Ally Kamwe ambaye aliulizwa juu ya kutoonekana katika michezo mchezaji huyo. Awali ya hapo Ally Kamwe alionekana akiposti katika ukurasa wake wa Instagram picha na video clip ya mchezaji huyu Jean Othos Baleke na kuzungumzia kwamba mchezaji huyu tayari yuko jikoni akipikwa, akipewa program ya mazoezi yake peke yake ili kuingia katika mfumo wa Miguel Gamondi, head coach wa Young Africans. Ikumbuke kwamba hivi karibuni watu wamekuwa wakihoji kwamba mchezaji huyu kwa nini hawekwi katika hajumuishwi katika kikosi cha Young Africans hali ya kuwa anasafiri na timu kila timu itakakokwenda na Jean Othos Baleke atakuwepo, lakini hajumuishi katika first 11, na substitution alikuwa hawekwi, haonekani kwa ujumla katika kikosi cha Young Africans. Lakini majibu ya Ally Kamwe aliweza kusema kwamba mpira wa football karibia dunia nzima kwamba klabu inakuwa na washambuliaji namba 1, namba 2 na namba 3. Lakini moja kati ya swali aliloulizwa Ally Kamwe na waandishi wa habari kwamba Jean Othos Baleke mnamuona kwamba ni mshambuliaji namba ngapi katika kikosi cha Young Africans? Alisema jibu analo mwalimu ambaye ni Miguel Gamondi. Lakini tukirejea kwa Miguel Gamondi, amesema kwamba mchezaji huyu haridhishwi na kiwango alichonacho kwa sasa, anapewa mazoezi yake ya peke yake ili aingie katika mfumo ambao anaohitaji kocha Miguel Gamondi. Maoni yako yako wapi? Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo katika comment section, niandikie kwamba unatazama habari hizi za HNT Media ukiwa wapi na unatazama nini katika kikosi cha Young Africans, hasa kutokuwepo na mshambuliaji wao Jean Othos Baleke ambaye alikuwa akiimbwa na baadhi ya comment zimekuwa zikitembea sana katika mitandao ya kijamii kwamba Miguel Gamondi ni kocha ambaye anaua viwango vya wachezaji. Je, unakubaliana na hilo? Kwa sababu pia waje wamesema kocha huyu huyu ameweza kuwa kiwango cha Jesus Moloko ambaye alikuwa ni winga moja machachari sana. Comment yako ni ya muhimu sana, tunaitegemea. Hakikisha kwamba unakuwa pamoja nasi katika updates zijazo nyingi tunakuletea ili uweze kujua ni nini sakata la Jean Othos Baleke na klabu yake ya Young Africans.